Ni hafla ya kukabidhi leseni za uchimbaji wa gesi asilia ambapo serikali inakabidhi leseni hizo kwa kampuni ya ARA Petroleum na NDOVU kwa ajili ya uchimbaji katika eneo la Ntorya kata Naguruwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko akikabidhi leseni hizo ametumia fursa hiyo kuziagiza halmashauri zinazonufaika na miradi ya gesi kufanya maendeleo kwa wananchi.
Hao wananchi walioko huko, utulivu wao ndio unatufanya sisi tupate hiyo gesi. Nataka tuende tukabadilishe maisha yao kupitia fedha tunazozipata. Tusikae pembeni tukasubiri makampuni yapeleke fedha, wakati hata hiki kidogo tunachokipata sisi halmashauri hatupeleki maendeleo kule kwa watu. Ukienda kwa watu wa kule, hata hizi barabara, kwa mfano pale Madimba pale, hata lami nyepesi kwenye hilo eneo, mimi siamini unatakiwa kusubiri serikali kuu kuleta hizo fedha, kwa sababu kuna pesa inapatikana kidogo kidogo. Tuweke mipango kwa ajili ya kuwahudumia wale watu.
Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania Musa Makame akaeleza mpango wa uchimbaji wa kisima cha tatu cha gesi asilia eneo la Ntorya ambako tayari kuna visima viwili vyenye gesi.
Katika mwaka huu kwenda mwaka ujao tunategemea kuchimba kisima cha Chikungi namba 1 katika robo ya pili ya mwaka ujao, na hatua za awali zimeshaanza kuchukuliwa kuelekea kwenye hilo. Hizi hatua ndio zinatuonyesha kutokea huko nyuma kwamba tayari tuna visima viwili na tunapokwenda sasa tunakwenda kuchimba kisima cha tatu, lakini vile vile tunapokwenda tunaenda kufanya mambo mawili. Wenzetu ARA Petroleum upande wa mkondo wa juu watajenga miundombinu pale katika maeneo ya visima ya kufanya tuweze kuzalisha ile gesi, kuikusanya na kuileta kwenye bomba.
Na haya ndiyo maoni ya baadhi ya wananchi wa kata Naguruwe juu ya faida za kuwa na rasilimali hiyo katika maeneo yao.
Ni katika mmoja yani mdao uko karibu sana na gesi. Kwa hiyo tunachokihitaji kwamba serikali tufanyie haki tu, kutokana kwamba wanapokuja kuchukua maeneo na kufanya shughuli, basi watupatie haki zetu kiuhakika, wasiingie katika maneno tukamwagikana kama hivi. Kwa jambo hili naliomba serikali walifanye biashara.
Pamoja na serikali tusaidie, tuungane na sisi watu wa Naguruwe tupate riziki, tupate neema kubwa sana hapa kwetu Naguruwe.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.